Mwana SNS, nipo na Kaysam. Nilikuwekea story kuhusiana na ile video ambayo inamuonesha jamaa dancer, choreographer au dance performer ambaye ali trend sana kwenye page mbalimbali za Instagram, hasa ya Snoop Dogg ambayo ina followers zaidi ya milioni 74. Niko naye hapa na ili tuweze kumfahamu vizuri zaidi. Bana, inakuaje mzee?
Kama kawaida, vipi kaka?
Salama kabisa. Ulijisikiaje kuona zile video kwanza?
Ah, poa. Kwa kweli nilijisikia niko happy kwa sababu kile kitu kilichotokea pale, maanake sikutegemea, maanake nilifanya just kama ni kazi yangu kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho ninachokifanya, lakini sikutegemea kwamba kitakuja kwenda kama viral zaidi na zaidi. Kwa kweli nilifurahi sana endapo niliona ile video imeenda, na pia baadhi ya watu walinipigia simu baada ya kuiona ile video ikaiposti Snoop, wakaniambia najua ni kile kitu nakifanya. Pia niliingia na kundi langu na pia basi kipande nilifanyaga. Kwa hiyo sema ndo ilikuwa kupata airtime ya kwenda zaidi na zaidi. Baadhi nitafuta akaniambia ile video yako nimeiona imetembea sana. Kwa hiyo kwa kweli nilifurahi sana kuiona ile video imeenda.
Okay. Hebu kwa ufupi sana tufafanulie hili.
Yeah.
Najua tuliongea kabla ya hii interview.
Ndio.
Nataka tutoe ufafanuzi kwa wale ambao waliona ile video nilivyoipost, nilitagi jina la mtu mwingine ambaye ni Niki, lakini ikaja kubainika kwamba ni sio Niki bali ni wewe.
Ndio, ndio.
Hapo ikoje? Nataka ufafanue kidogo tu.
Okay. Niki niko naye kundi moja, na yeye ndo alinichukua ile video. Akanatembea na ile nini na ile jinsi nilikuwa nachofanya tembea na mgongo, yeye ndo alinichukua ile video wakati niko kwenye show, na wakati anachukua aliposti kwenye Instagram yake. Umeona? Sasa ndio maana watu wengi wanadhani kama yeye kafanya, lakini unajua siku zote inakuwa ni ukienda behind the scene kwamba yupo mtu nyuma. Watu nahisi walivyoona iko kwenye akaunti yake ndo wakafikiri ni mimi, yani ni yeye, lakini aidha ni mimi. Wanaweza kunijua, ndo inakuwa ndo mgumu sana kuifahamu kutokana na kama hivyo ulivyo mwenyewe umeshindwa kufahamu kama ni mimi zaidi, mpaka ilivyokuja tukakuelezea kwamba wale wafanya ni huyu mtu fulani. Kwa hiyo ndo issue ilikuwa ilivyokuwa.
Umewekaje sasa hii, kwa sababu watu wengi naona wamemtafuta yeye badala yako wewe. Imekaaje hapo?
Kiukweli hii nimeongea na Niki nikamwambia, kwa sababu yeye alivyoiweka nahisi pengine hakuifahamu yani aliiweka kama just okay, yani alifanya kama okay mimi ni send, ushanifahamu, bila kuitagi. Ndio maana watu wengi wakamfuata yeye kwa kujua, lakini baadaye nimeongea naye tayari na tumeliweka sawa issue kwamba ataitag ile video ili watu wafahamu ni nani muhusika na nani ambaye sio muhusika. Lakini kwa sababu wote niko kwenye kundi moja na wote tunacheza kundi moja, yeye alichukua video, mimi nilifanya. Kwa hiyo iko kwenye akaunti yake, sio mbaya kwa sababu kaiweka kwenye akaunti yake, lakini pia yaani kwa fupi inahusika, yeye atahusika kwenye kitu chochote ambacho kitatokea, na mimi pia hivi nitahusika kwa sababu mimi ndio nilofanya, yeye ndio alochukua.
Okay, sawa. Na tuongee kuhusiana na style ya kutembea kwa mgongo ambao unaifanya.
Yeah.
Hii ni ikoje? Maana hiyo ndio imewashangaza watu wengi.
Yeah, kweli hiyo kweli, hata kulipo kweli, hata kulipo na nikifanya, hata baadhi ya wageni wanashangaa kutokana na hichi kitu ni kiko yani just surprise, unaona, kwa sababu mtu ategemei kama ninachokifanya, kama yani ninafanya kama mtu haamini kama ninachokifanya kama kitatokea hapo kwa hapo, kwa sababu pengine mtu anaweza kaona pengine naanza kutembea kwa miguu baadaye naja kulala natembea, ushanifahamu. Kwa kifupi hichi kitu kiukweli hasa take time sana kujifunza mpaka sasa hivi almost mpaka kunaponiona nachokifanya mpaka sasa hivi kimejulikana, kinafika hata miaka tangia mwaka 2009 sikosei, ndio nimeanza kujifunza hichi kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kila ninavyozidi kukifanya ndo nazidi, ilikuwa kinazidi kuimprove kwenda, yani kukijua zaidi na zaidi na kukizoea mpaka unapokiona sasa hivi.
Una balance vipi mwili wako unapokuwa unafanya hiyo style?
Okay, natumia miguu yote miwili, alafu pia natumia na pati ya migongo, yani kwa fupi natumia upande wa kulia wa mkono na wa kushoto wa mkono. Kwa fupi natumia yote yote, vipande yote viwili, yani vyote vinne, kama ninapotembea juu, lakini tofauti ya huku chini natembea kwa kutumia mgongo kutumia mgongo na maana kwa fupi kutumia hizi pati za mgongo mbili za juu, alafu natumia na miguu, pati za miguu zote mbili. Lakini ninapotembea juu, kama unatembea mtu anapotembea juu, anapotembea na mikono na miguu, na chini natembea vile vile, sema tofauti yake ni ile ninapotembea huku chini na dunda zaidi.
Okay.
Ndio tofauti yake. Ha. Lakini ndio vile vile unapokuwa unatembea juu, kwa sababu unapotembea juu mikono unakuwa unaitupa ili upate kutupa mikono, ili utembee lazima mikono ifuatane mguu. Na ninavyofanya ndio vile vile sawa sawa.
Haumii mikono maana naona kama vile kwenye viwiko hivi vinaona kama vinagusa chini.
Pale vinakuwa vigusi chini, lakini sometime inakuwa inatokea kutokana, unajua sio siku zote kama mtu unaweza kuamka uko vizuri, sometime unaweza kuamka uko vibaya, pengine mwili umechoka just kwa sababu kile kitu nakifanya ili mradi kwenye show hii show izidi kuwa nzuri. Kwa hiyo nitakufanya kukifanya, lakini mtu kujua rahisi sio rahisi kujua sana kutokana kuicontrol, sababu mimi ndo naenda najua speed hii nikienda na kwa hii speed hii najua na kwa napaa sana, kwa sababu nikienda speed sana na kwa siumii kutokana na dunda sana juu. Sababu kama uliona video moja katika ile Nick alopost iko kama slow motion, kama uliona katika akaunti yake.
Yeah.
Sasa ukiangalia vizuri ndio unaona unaiona vizuri sana ninavyoenda, kwa sababu pale ndo nakuwa na dunda zaidi kutokana na niko kwenye speed. Ya ndio iko vile. Kwa hiyo yani inakuwa inategemea na jinsi nilikuwa niko slow ndo inakuwa naweza kuambia, kwa sababu inakuwa sidundi sana kwa mikono, inakuwa inaweza ikagusa.
Okay. Na hii style inaitwaje?
Hii inaitwa farasi farasi.
Farasi.
Farasi anapoenda mbio ndo kama speed naipata mie pale.
I say. Sasa nafahamu kwamba mko nje ya nchi. Uko nchi gani sasa hivi?
Sasa hivi kama jana nakumbuka tuliongea jana, tulikuwa Santorini, kisiwa cha Santorini kile, tulikuwa tunafanya show kule. Sasa hivi tumerudi tuko hapa Rhodos, lakini tuko nchi ya Ugiriki. Ni Ugiriki. Sasa hivi nimerudi Ugiriki na tunafanya kazi hapa mpaka Novemba. Mungu akijalia ndo tunarudi Bongo.
Uko na kundi lako
Kwa hiyo fupi tunakwenda nipo na kundi langu ambao ni inajulikana kama J Combat Crew. Nadhani baadhi ya watu wanaweza kalifahamu kwa sababu hata Dance Mia tulishai kuingia mwaka 2016 tukachukua washindi wa pili, nakumbuka kitu kama hicho, mwaka 2016 ilikuwepo. Tulishiriki tukachukua washindi wa pili. Na tangia safari yetu ndio ilipoanzia hapo. Kwa hiyo tuliposhinda mashindano yale pale ndo tukapata fursa ya kuja huku kutokana na tulipata mdhamini kuna bosi alituona akapenda kazi yetu. Baada ya kupenda akatambana mimi nataka nifanye kazi na nyie. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nilikuwa naomba kila kitu chenu kuani baadhi ya nini kama kuhusu process zetu tukamtumia. Kwa hiyo tangia mwaka 2018 ndio tumeanza rasmi kufanya kazi na hii kampuni. Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa tunakuja tunafanya.
na mnaenda nchi mbalimbali ama ni Ugiriki peke yake?
Tunakuwa tuko Ugiriki lakini kuna visiwa tofauti tofauti. Saa nyingine tunakuwa Uturuki, saa nyingine tuko kama hiyo Ugiriki na visiwa vingi, saa nyingine tunakuwa Cyprus, inategemea na yani kazi itavyoingia. Kama hivi kama juzi tulivyoongea pale, nilikwambia kama ile jana juzi tulikuwa tuko Santorini kule. Tumerudi leo asubuhi kama nilivyokutumia message leo na ndege ya asubuhi, ile tumetoka kama na ndege ya usiku. Kwa hiyo tukarudi mpaka huku. Saa hizi ndo tumeingia, so muda ndo nimetulia sasa, nikwambia nikucheki.
Okay. Na show zenu zikoje? Mna dance ama mnafanya sarakasi? Hebu tuambie mnavyofanya.
Yaani si tuna dance, tunacheza hip hop, tunacheza afrobeat, Michael Jackson, na tuna mix all. Sisi kinachoitwa dance kwetu sisi tunafanya kutokana, hatuchagui kitu cha kufanya kutokana na kazi itakayokuja. Akitaka asili tunafanya, akitaka Afrika tunafanya, akitaka Afro tunamfanyia, akitaka hip hop tunafanya. Kwa hiyo zote zote tunakuwa tunafanya.
Lakini naona mna ruka sarakasi pia, au ni party tu ya dance yenu?
Yeah, ile inaitwa ni B-boy. Yaani ile kwa tuna mix, yani kwa ni part ya dance, ni si wala kuna baadhi ya wanaweza wakazifahamu hizi B-boy ambao wanafanya hizi vitu, lakini ile ni B-boy.
B-boy.
Kama kuna mashindano fulani ya Red BC 1 ukiyafuatilia ndio hii part hii tunaofanya ile, kama inakuwa na mix kama sarakasi, lakini inaitwa ni B-boy, yani ni part ya B-boy, sababu sarakasi ni wale ambao wanagandishana.
ila sisi tunafanya b-boy.
Ah, okay. Naona mmeishi Zanzibar na au makazi yenu yako Zanzibar zaidi. Si mkirudi unarudi Zanzibar, si ndio?
Ya nikirudi tarudi Zanzibar, lakini pia kuna baadhi yetu na wengine tunakaa Dar, kama mimi mwenyewe naishi Dar, na ila makazi group iko Zanzibar pale.
Ah, okay.
Na kazi zetu tunafanya Zanzibar pia, tukirudi Zanzibar tunakuwa tunafanya kazi Zanzibar na tunafanya kazi kwenye mahoteli kule Zanzibar. Yeah, like that.
Na mwitikio ukoje mnapokuwa mna perform huko Ulaya?
Kiukweli hasa yani kwa fupi ni yani watu wanaipokea vizuri show yetu kutokana kitu tunachokifanya kiko tofauti kidogo na tunachokifanya Zanzibar. I mean, kurudi huko kutokana na show za huko kidogo ziko tofauti. Kwanza kuna kule huko kwetu tofauti. Lakini baadaye tukafikia zidi tulivyozidi kuendelea, kwa sababu tulikuja mwaka 2018 tukafanya, lakini nashukuru Mungu baadhi ya hoteli zilielewa. Kwa 2009 Silver 15 hatujamaliza kazi, hoteli zikazishabuki kwamba wanatuhitaji mwaka 2020. Mungu akupenda na yeye na katika janga corona lile, kutokana na kila kitu mitihani Mwenyezi Mungu anapanga.
Okay.
Kwa hiyo ikakanseliwa, tukusafiri mwaka 2020, mwaka 2021 tukusafiri, lakini still hoteli kwa zinatuhitaji mpaka tunakuja huku kwamba tayari kuna booking zilikuwa zinafika nyingi sana. Kwa hiyo mpaka napokuambia sisi tumefika hapa, mpaka napokuambia hivi hatujapumzika. Yaani kazi kama hivyo nakwambia leo tuko Santorini, sijui kesho pale unakuta tuko kisiwa chengine, kesho kule tuko sijui tuko Crete, yani tuko hivyo yani.
Du, mko busy kweli kweli.
Yani no, yani muda wote kazi.
Sasa kwenye hoteli mna perform wapi?
Tuko busy kweli kweli.
Kwenye hoteli mna perform vipi? Kwenye ukumbi ama sehemu watu wanapo chill, wanapopata vinywaji?
Kwenye theater.
Theater, okay.
Inategemea, lakini inategemea hoteli nyingine inakuwa hazina theater, lakini nyingine zinakuwa zina theater. Sababu nyingine inakuwa sio kubwa kivile, maana nyingine inakuwa 4 stars zile, ila 5 stars inakuwa na theater. Kwa hiyo zile zenye theater tuna perform kwenye theater, ambazo hazina theater tunakuta kama vile kwenye sehemu ya resta, watu wanapoenda kupata dinner au washamaliza kupata dinner na wanapopata vinywaji pale tunakuwa tunafanya performance. Yeah, like that.
Okay. Na nani ni kiongozi kwenye kundi?
Kiongozi yupo hapa.
Wanakuita nani wewe?
B-Boy Kantara.
Majukumu yako nini kama kiongozi mzee?
Majukumu yangu ni kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, kuanzia mambo, kuanzia zoezi mpaka kwenye kazi, yani nasimamia kila kitu. So yani akina Baddest yao wao majukumu yao ni kuhakikisha tu kama ikiwa sehemu kama mimi sipo, wao wana clear kila kitu, lakini nikiwepo kila kitu nakuwa nafanya.
Hongereni bwana kwa kazi nzuri aisee.
Asante sana. Asante sana.
Basi pamoja sana mwanangu.